Ni Kakwale TV.
Chama cha Walimu Tanzania wakishirikiana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora wakiendelea na ziara yao ya kusikiliza kero za watumishi wa kada mbalimbali hususan ni walimu. Wakiendelea na ziara hiyo mkoani Rukwa, wilaya ya Kalambo. Kufuatia ziara hiyo, Naibu Waziri wa Utumishi na Utawala Bora Mheshimiwa Deus Sangu Mbunge ameeleza.
Nimeibeba kama falsafa ambayo kweli mimi na waziri wangu Mheshimiwa Simbachawene tunajitahidi sasa, na ndio maana umekuja leo hii mnaona ubunifu. Kwa mara ya kwanza watumishi kushuhudia watu toka makao makuu wanakuja kuwasikilizeni chini. Leo hii kwa kushirikiana na CWT mnaona hadi rais, nafasi ya juu kabisa ya CWT na katibu mkuu, mtendaji mkuu, wote wako hapa wanawasikiliza walimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameelekeza na hawa viongozi nao tuwapigie makofi. Lakini katika kutimiza haki za watumishi, Dr. Samia Suluhu kwa kipindi cha miaka 3 amefanya mambo makubwa. Hata kwenye ubadilishaji wa miundo fedha zimetengwa hata mwaka huu wa fedha, na ndio maana nimewasisitiza maafisa utumishi walete maombi yenu ya malimbikizo ili tuweze kutatua changamoto hii. Chukue fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo ya serikali kwa afisa mwajiri, maafisa waajiri ambao mko hapa. Kwanza, jambo la kwanza ambalo natoa maelekezo ni juu ya malimbikizo ya mishahara. Malimbikizo ya mishahara, serikali ishatoa mwongozo kwamba inaenda kuwalipa watumishi wote ambao wana malimbikizo ya mishahara. Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya maafisa utumishi kuwa wazembe, kutokushughulikia matatizo kwa wakati na kuwaumiza watumishi pasipokuwa na sababu. Narudia maelekezo haya, ndani ya siku 7 wale ambao walikuwa na changamoto ya malimbikizo yote yaandaliwe vizuri, yafikishwe Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili sisi tukayachakate na kuyapeleka wizarani.
Na baadhi ya viongozi wa Chama cha Walimu Taifa wakiongozwa na makamu mwenyekiti kupitia kliniki hiyo wameeleza kuwa
Kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Sasa Chama cha Walimu Taifa tumekutana na serikali kupitia Wizara ya Utumishi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kuomba kufanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba changamoto za watumishi walimu zinatatuliwa katika maeneo yao husika. Lakini ili kuanza kwa maana ya kazi ya kiongozi, tumeanza na kutembea na timu nzima inayotoka wizarani, na sisi kama taifa tumekuja pamoja nao. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna watumishi ambao wanaonekana bado ni wazembe, nachotaka kuamini serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ipo imara, haiwezi kukubali kuona kazi hii tunayoifanya inapita bure. Nataka kuamini kutakuwepo mafanikio makubwa sana baada ya hapa.
Hii kliniki tumeanzia Kagera, tumekuja Kigoma, Katavi na sasa tuko Rukwa kwa awamu hii ya kwanza. Kiukweli mafanikio makubwa yameanza kuonekana tangia Kagera. Watu wameanza kuisifu hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ilivyokuwa sikivu, maana tayari watu madaraja wameanza kupanda na tayari mapunjo yao yameanza kusoma kwenye mfumo. Kiukweli tunashukuru sana serikali. Pia tunashukuru Chama cha Walimu Tanzania ambacho pia kimekuwa sehemu ya kliniki hii katika hii kamati inayozunguka. Wamehamasisha, lakini wameonyesha ushirikiano mkubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.